Ekutan.
Kutoka Turkana tuzamie hili ambapo Mahakama Kuu imearifiwa kwamba wakili Lucy Mwangi alijaribu kughushi stakabadhi za mali ya mjane mmoja na mwanawe katika kesi ya kuchukua mali ya mwaka 2014 kunradhi. Akipeana ushahidi huo mapema leo, aliyekuwa gavana wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko aliarifu mahakama kuwa mlalamishi alimtaka kumsaidia kupata mali hiyo baada ya mumewe kufariki na mshtakiwa kughushi stakabadhi za umiliki. Sonko aliambia mahakama kuwa ilimlazimu kutafuta usaidizi wa EACC, maafisa wa DCI pamoja na chama cha wanasheria humu nchini ili kunusuru mali ya mjane huyo.
A letter was written by the Mombasa Law Society to Lucy Momanyi, Advocate Mombasa. After this letter was written to her, she told me to go and pick it from the Mombasa High Court after paying a fee of Kenya shilling 500.
She was told to go and pick it from court.
Yes. Yes, my lord.
The same way the court has been told to go to Mombasa and get a will. Okay. Now, do you confirm that, okay, then does she, there are two wills now.
Yes, my lord.
Now she has confirmed where she got one will from.
Yes.
That is the Mombasa High Court.
Yes.
Do you know which will among the two? Among the two, which will did she get from court? Among the two wills? Yes?
Yeah, they took a disciplinary action, I remember. Then there are several letters which were written.
She written.
Then based on that pressure, she removed her name from the...
She moved her name.
After that, even I never pursued the case after Joy got back her property.